Naitwa Sharifa Mbarak, mamake Ali Kimara, ni mtoto wa umri wa miaka 11, anaingia miaka 11 mwezi huu wa nne. Alianza kuumwa akiwa na miaka 2 na miezi 4. Aliumwa hafla tu, aliamka usiku wa saa 7 wakati tukiishi Zanzibar. Alipata homa, alikohoa na kulia. Hakuonyesha saini yoyote ya magonjwa yoyote hapo awali. Kufika asubuhi tulijaribu kwenda hospitali. Tulipofika hospitali asubuhi walisema na mild pneumonia. Ya, kufika mchana hali yake ilizidi kuzoofika. Kwa hiyo tukawasiliana na daktari wake kwa huku upande wa Tanzania Bara, Profesa Karim, akashauri tumlete Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Alionyesha kila dalili za kwenda kucollapse mapafu yake kwa sababu aliona na severe pneumonia. Na kwa bahati mbaya muda ule pale Aga Khan kulikuwa na life support mbili ambazo zilikuwa zina wagonjwa tayari, na hata kwa upande wa Muhimbili hakukuwa na mashine pia za kutosha kwa wakati ule ambayo angepatiwa Ali naye kutumia, kwa kuwa madaktari walihisi atakuja kuhitaji life support kwa ajili ya kumsaidia kupumua. Tukapewa transfer kwenda Nairobi. Baada ya kama siku 6 tukaenda Nairobi. Tulipofika Ali next day akacollapse moja kwa moja, na ndio safari ya haya maisha aliyokuwa nayo ilipoanza mwaka 2013 wakati ana miaka 2 miezi 4. Aliparalyze, aliingia katika so many critical condition, aliingia semi coma, yani mnaweza mkamka 10 minutes daktari anakuambieni leo Ali much better by 10% than yesterday. Yani alirudi kama mtoto mchanga. Pia baadhi ya vipimo vilikuwa vinasafirishwa kupelekwa nje ya nchi, Marekani, South Africa, Germany, India, kote, lakini bila mafanikio. Hatukuwahi kupata majibu yoyote kwamba Ali anasumbuliwa na magonjwa fulani miaka yote hiyo. He's a fighter, yeye mwenyewe hakukata tamaa. Kwa hiyo hata madaktari pia hawakukata tamaa Ali alipokuwa anaingia katika ile condition. Yeah. Tumeenda India pia kwa ajili ya kutafuta diagnostic magonjwa zaidi ya Ali, kwa sababu kila test tuliokuwa tunafanya hakuna kinachojibiwa. Kwa hiyo madaktari walikuwa labda wanakisia pengine Ali ana muscular dystrophy, muscle problem, lakini hata test hizo zikifanywa kwamba zinakuja negative, labda Ali ana magonjwa fulani, test hizo zikifanywa pia zinakuja negative. Kwa hiyo hata huko India pia tulipoenda pia hakuna kipimo kilichofanikiwa kuonyesha Ali ana matatizo fulani. Hata hizo genetic test tulizofanya kwa sote, hata kabla mdogo wake hajafariki, na hiyo pia hakuna kipimo kilichoonyesha kwamba kuna tatizo lolote ambalo la kinasaba ama vipi kilionyesha utofauti ya kumuonyesha kwamba kusababisha kufikia hali hilo kuwepo. Jua kuwa ametengwa, lakini hakuacha kuishi. Ameishi kwa furaha. Ni mtoto ambaye siku zote alikuwa na furaha, mtoto mwenye upendo na sio msumbufu pia, yani mwelewa. Tunashukuru kwamba juu ya changamoto alizopitia akili yake haikuathirika. Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hakuwahi kushiriki darasa shuleni, hakuwahi kufika, yani hata hajui nini shule mpaka hapo alipo. Lakini tulimwekea walimu walikuwa wanampatia elimu nyumbani hadi hapo alipokuja kusajiliwa rasmi mwaka 2020. Kwa hiyo akarejeshwa akaekwa darasa la pili kwa sababu alingane na wenzake. Alisajiliwa katikati ya mwaka. Kwa hiyo hawajaweza kumweka darasa la tatu moja kwa moja kwa sababu hawakujua IQ yake ikoje, jinsi gani anaweza kuendana na wenzake ambao walioenda shuleni. Lakini alionyesha kufanya uzuri kwa sababu tayari alikuwa mwenyewe na jitihada zake. Anasoma, serikali imemsajili, na mitihani yake ya darasa la tatu Juni aliweza kutokea mwanafunzi wa nne katika watoto 575 kwa shule nzima ya Diamond. Kwa bahati mbaya, mitihani ya kumalizia mwaka Ile ya mwezi wa 10 hakuweza kufanya sababu alikuwa kalazwa na alikaa ICU miezi 2. Lakini mwanzoni wa mwaka huu mwalimu wake alijaribu kumfanyia mitihani orally ambayo wenzake wamefanya, alionyesha alifanya vizuri 98%, 94%, yani hashuki chini ya hapo. Ameshaingia darasa la 4, tunategemea atafanya mitihani yake darasa la 4 ikiwa kama mwanafunzi wa kwanza Tanzania kusajiliwa kusomea nyumbani. Ukiachilia mbali kusoma masomo yake pamoja na madras pia na hifadhi Quran, lakini kitu ambacho kinachompa furaha sana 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 mpira. Mwenyewe alikuwa anasema kabisa, ningekuwa naweza kutembea ningekuwa mchezaji mpira. Yaani angekuwa daktari alafu angekuwa daktari wa kwanza anayecheza mpira. Timu ambayo anaipenda timu ya Yanga. Nafikiri wengi watu wameona na hamna mtu alomshawishi kuipenda timu ya Yanga. Alianza
Mama, unaona hii timu inaitwa Yanga daimambelenyumamwiko, siwezi kuihama.
Mimi naitwa Dr. Mariam Nurani, ni daktari bingwa wa watoto na mkuu wa idara ya watoto katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Nimekuwa daktari wa Ali, daktari mmojawapo wa Ali toka awe na miaka 2 na ameanza kuumwa. Tungependa tueleze kidogo kuhusu haya magonjwa adimu ambayo tunajua Ali ana mojawapo ya haya magonjwa adimu. Je, magonjwa adimu ni nini hasa? Ni muhimu kuelewa kwamba hiyo sio ugonjwa aina moja. Ni magonjwa aina tofauti ambao kwa pamoja tunaziita au tunaziweka kwenye kundi la kuwa ni adimu. Ni adimu kwa sababu yanatokea kwenye watu wachache sana duniani. Tunasema ugonjwa ni adimu kama inatokea kwa mtu mmoja kati ya watu 200,000 duniani, ndio inapewa jina la kuwa ni adimu. Magonjwa adimu yanaweza yakatokea kwenye mfumo yoyote wa mwili. Inaweza kutokea kwenye mfumo wa tumbo, kwenye mfumo wa misuli, kwenye mfumo wa moyo au hata kwenye ngozi. Lakini kwa zaidi haya ni magonjwa yanayohusiana ubongo, mishipa ya fahamu na misuli. Sababu ya kuyaweka kwenye kundi la adimu ni kwa sababu changamoto haya magonjwa ni yale yale yanayopata kila mgonjwa na familia yake. Kwanza, kupata diagnosis, kujua hasa ni ugonjwa gani ni ngumu sana. Haya sio magonjwa ambayo tunaweza tukayajua kwa kufanya kipimo kidogo cha damu au mkojo. Haya ni magonjwa yanahitaji vipimo vya ngazi ya juu. Mara nyingi inahitaji vipimo vya kinasaba au kutolewa biopsy au kipande cha mwili kwenda kupima. So tunajua mara nyingi inachukua miaka 6 au zaidi mpaka mtu anagunduliwa hasa ni ugonjwa gani anayo. Pili, kwa wale ambao tushagundua, tiba yake pia ni ngumu. Magonjwa mengi haya hayana tiba kikamilifu. Tiba yao ni tunachokiita supportive care, kumsaidia mgonjwa aweze kuendelea na hali ya maisha mazuri. So kwa mfano ni kumsaidia apate oxygen ya kupumua au ni kumsaidia apate mazoezi tiba ili misuli zake ziendelee kufanya kazi. Au kwa mfano, na tutaongea zaidi kuhusu Ali, ni kumsaidia aweze kuendelea na masomo na shule kwenye mazingira ambayo ni salama kwake, ambayo ni mazingira ya nyumbani. Mara nyingi watu huuliza, je, najuaje kwamba mimi au mtoto wangu ana ugonjwa adimu? Dalili zake ni zipi? Vile tulisema sio ugonjwa mmoja, lakini kuna baadhi ya dalili ukiona kwenye mtoto unaweza kuwa na idea au kujua kwamba labda ni ugonjwa moja kati ya haya adimu. Kwa mfano, ukiona mtoto hali yake ya maendeleo inaendelea kuzorota, alikuwa ameweza kutambaa, kukaa, kusimama na kighafla sasa anarudi nyuma. Hii inaweza kuwa dalili mojawapo ya kwamba ana ugonjwa kama huu. Pili, ukiona mtoto anaumwa mara kwa mara, kila siku mara ana pneumonia, mara ana UTI, mara ana infection aina fulani, kila siku ni mtoto anaumwa, pia inaweza ikawa dalili ya mojawapo ya magonjwa adimu. Au tatu, ukiona mtoto anapata matatizo makubwa kwa shida iliyotokea ndogo. Kwa mfano, alianguka kidogo lakini amevuja damu kwa wingi, hii pia inaweza ikawa ni dalili ya mojawapo haya magonjwa. Au Au kwa mtoto ambaye uzito wake hauongezeki, anabaki kwenye uzito mdogo, au ukiona uso wake au sura yake inaonekana kama haipo sawa, ana uso ambao unaona ina utofauti kuliko watoto wengine. Hii pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo. Cha muhimu kwa jamii kuelewa ni kwamba haya ni magonjwa. Mara nyingi ukiwa na mtoto ambaye anaumwa na haieleweki hospitali nini inaendelea, watu wanakuwa na imani potofu. Watu wanaenda kwenye wachawi au kwenye waganga wa kienyeji, na hawa hawawezi kumsaidia mtoto. Haya ni magonjwa ambayo yes, mara nyingi hatuna suluhisho, lakini tunaweza tukasaidia angalau mtoto awe na hali nzuri ya maisha. Lakini tusiwe na imani potofu au imani za ushirikina. Hizi zinaendelea kufanya mtoto aendelee kuumwa zaidi bila ya kupata tiba.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Lakini pili, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa familia ya Ali Kimara, lakini pia uongozi mzima wa Ali Kimara Rare Disease Foundation. Lakini pia nitoe shukrani za kipekee kwa GSM Foundation. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa Club ya Young Africans kwa kuandaa hafla hii kubwa, lakini tukio hili kubwa linalokwenda kuigusa jamii yetu ambayo muda wote imekuwa ikisupport club yetu, lakini imekuwa ikisupport kampuni ya GSM kwenye biashara zake. Mbali zaidi niende kwa kusema jamii yetu ina mahitaji mengi sana, lakini hatuwezi kuyafikia yote. Hili ni sehemu au hii ni sehemu moja ya kuifikia community yetu ambayo inahitaji either kuwa supported au inahitaji pia kupewa taaluma. Tukio hili limebase kwenye mambo mawili. Eneo la kwanza ni kutoa ufahamu juu ya maradhi haya adimu au kwa kitaalam rare disease. Maradhi haya yamekuwa yakiwaathiri watu wachache sana duniani na watu hao kupelekea kukosa matibabu sahihi au research sahihi katika kupata matibabu yao. Na mwisho wa siku makampuni mengi ya madawa na ya kitabibu kushindwa kuwekeza kwenye kutafuta solution ya magonjwa yao, na mwisho wa siku watu wao kupoteza maisha kwa kukosa huduma sahihi. Kuelekea kuiunga mkono serikali yetu, lakini pia community yetu ambayo ina mahitaji, kampuni ya GSM Foundation kwa kushirikiana na Club ya Young Africans, lakini pia kushirikiana na Ali Kimara Rare Disease Foundation, tuliona tusiishie tu kumtembelea Ali na kumuunga mkono na kumpelekea mchezaji wake mpendwa Fiston Kalala Mayele. Tulikwenda mbali zaidi na kuamua kuandaa mchezo utakaokuwa una maudhui ya kwanza ku raise funds kwa ajili ya kusupport foundation hiyo, lakini la pili kutengeneza awareness au uelewa wa maradhi haya kwa ajili ya community yetu. Hivyo basi mchezo huo umeandaliwa siku ya tarehe 12 mwezi Machi 2022 utakayohusisha klabu ya Young Africans dhidi ya National Team of Somalia. Mchezo huu utakwenda kutengeneza mapato ambayo asilimia 40 yatakwenda kuwa dedicated kwa ajili ya Ali Kimara Rare Disease Foundation. Lakini on top of that, kampuni ya GSM Foundation itaweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania kama pia sehemu ya kuunga mkono jitihada hizo za foundation ambayo inamsupport Ali Kimara, lakini pia watoto wengine au Watanzania wengine ambao wanasumbuliwa na maradhi hayo adimu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu Club ya Young Africans haishii tu kwenye mpira. Tunafanya hivyo kwa sababu Club ya Young Africans ina washabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono, lakini washabiki hao wanatoka kwenye kada tofauti. Wako ambao ni wazima wa afya na wako ambao wanasumbuliwa na maradhi na challenge za kiafya. Jinsi tulivyomtembelea Ali Kimara na kuona maisha yake, huwezi kuamini anaweza kuwa na mapenzi makubwa ya Club ya Young Africans kufikia level ile. Hawezi kula au kulala ikiwa Club ya Young Africans imepata matokeo mabaya. Hiyo ni community ambayo Club ya Young Africans pia inaifikia. Tumeguswa sana na Ali, lakini Ali ni symbol tu ya watu wachache ambao wanaguswa na Club ya Young Africans ambao pia wana challenge za kiafya. Kwa kupitia hapo tutakuwa tukiunga mkono jitihada za serikali yetu kusupport watu ambao wana mahitaji maalum, lakini pia jamii ambayo inayotuzunguka.
Nitoe wito kwa mashabiki, wapenzi na wapenda maendeleo wote nchini kujitokeza kwa wingi siku ya mchezo huo katika kuunga mkono jitihada hizi ambazo tumezifanya, lakini pia kuonyesha mwanga wa kile ambacho ni kikubwa zaidi kitakachokwenda kutokea huko mbeleni, especially kuhusisha vilabu vya mpira ambavyo vimekuwa na ushawishi mkubwa katika kujenga umoja, mshikamano na upendo wa Watanzania wote kwa ujumla. Asanteni sana na washukuru sana.